Idha ma kunta muqtadira, usiwadhulumu watu pale unapojiona una uwezo na nguvu. Usiwadhulumu watu pale unapojiona una uwezo wa kila aina ya kufanya hivyo. Adhulmu tarji'u uqbahu ila nadami, DHULMA marejeo yake ni mabaya mno. DHULMA ni mbaya. Umeshawadhulumu watu, umekwenda zako umelala, lakini ule mdhulumu halali anakushtaki kwa Allah. Tanamu ainaka, jicho lako limelala, limefumba, umefumba jicho lako. Walmadhlum, lakini aliyedhulumiwa halali, yadu alaika, anakuombea kila kukicha. Wa ainullahi lam tanam, na jicho la Allah halisinzii, halali Mwenyezi Mungu. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kwa hivyo sidhulumu unapojiona una uwezo, unapojiona una nguvu, unapojiona kwamba umemiliki kila kitu kinachostahiki kuwafanyia watu madhila. DHULMA ni mbaya. Na usifike sehemu wewe uliyedhulumiwa ukadhani Mungu amekusahau. La ansurannaka walau ba'da hin, anasema Mwenyezi Mungu, nitakunusuru japo baada ya muda mfupi, nitakunusuru mja wangu. Nusra ya Mwenyezi Mungu inakuja, ipo. Kwa hivyo unapodhulumiwa ukafanywa madhila, fala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhas fihi al-absar. Usije ukakaa ukaona mbona nimeshafanyiwa haya, mbona nimeshaibiwa sana, mbona nimeshapigwa sana, mbona nimeshatukanwa sana, Mungu hayupo. Anasema la fala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, msidhani kwamba Mungu ameghafilika na wanayofanya watu madhalimu katika ulimwengu. Mungu hajasahau, Mungu hajaghafilika nao. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, Mwenyezi Mungu anawapa siku, anawaachia. Itafika siku Mungu atawabana. Itafika siku watatamani kutubu wasio na nafasi hiyo. Itafika siku watatamani kuunganisha baina ya watu waliowabomoa, hawatakuwa na nafasi hiyo tena. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, iogopeni sana siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa yale aliyofanya katika ulimwengu.
Please subscribe to Rosine TV. Rosine TV.